Kwa ajili ya kuangalia insulation resistance za hizi pipe au tunaita discontinuity ya resistance. Kwa maana tunaangalia kiwango cha uwezo wa ile insulation kuhimili zile leakage zinazo shift kutoka kwenye pointi moja kwenda kwenye pointi nyingine. Inapokuwa insulation ipo chini zaidi, maana inaruhusu resistance current ku move zaidi, lakini inapokuwa resistance ipo high, resistance na nani current inakuwa ni ngumu sana ku move kwenye ile pipe. Kwa hiyo ndio maana unakuta mara nyingi discharge kwenye mafuta au kwenye pipe za gari unatakiwa uziwekee zile ground discharge kwa ajili ya kuzidischarge zile electrons zinazo move. Kwa hiyo tupo hapa tulikuwa tunaangalia na standard ya hizi pipe wanakuambia inatakiwa isizidi ohms 25,000 ambapo sawa na mega ohms 0.025. Kwa mpaka sasa tumeangalia pipe zetu ziko vizuri na tumepimia kwa kutumia mashine hii ya Fluke Multifunction 1664, ni new model. Hii mashine imefanyiwa calibration mwaka jana, mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 21 2021. Kwa hiyo bado ipo vizuri na calibration certificate tushapiga copy. Kwa hiyo kama kuna swali lolote waheshimiwa kwenye kazi yetu hii mnaweza mkauliza ili tuwe pamoja.
Mimi napenda nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Ulituambia kwamba kwenye matenki ya gari, lakini hii si tenki ya gari, hii iko baharini kabisa. Je, kuna tofauti gani baharini na juu?
Unapozungumzia insulation unazungumzia sehemu yoyote. Ndio maana kwenye nyumba yako wiring yako unapokaa muda mrefu unasema inavujisha umeme. Inamaanisha insulation inakuwa poor. Inapovujisha inaita leakage current, maana ina shift leakage, umeme ule kushift kutoka ndani ya cable ile kutoka nje ya raba. Kwa hiyo ninapokuambia maana hivi, hata ingekuwa baharini ikiwa nchi kavu, sisi tunaangalia kusudio zima la ile insulation yake ipo strong. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni insulation, haijalishi hata ingekuwa ndani ya maji, lakini hali halisi tuangalie ile insulation na zile cable. Insulation ya ipo max ipo standard. Kwa standard ya hii inatakiwa isiwe 25,000. Isiwe chini ya 25,000 ohms. Sawa sawa na mega ohms 0.025. Kwa hiyo tukiangalia nature hii raba yetu iko vizuri. Sasa sijui labda nimekuelewa vizuri. Na sisi lengo letu ni moja, tunazungumzia insulation resistance.
Kwa hiyo
Uwezo wa current kumove kutoka kwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine uwe na kikwazo, ndio insulation resistance.
kama inatokea hiyo insulation inakuwa ni ndogo na pipe inaendelea kutumika, nini madhara yake?
Sasa inapotokea insulation inapokuwa poor, maana inaruhusu bomba yako inakuwa sio raba tena, inakuwa conductor. Na inapokuwa conductor, inapotokea na spark yoyote, zija jua pipe tunatumia kwenye gesi au mafuta, maana itakuwa ni hatari zaidi kwenye ile pipe kutoka kwenye head moja kwenda kwenye head nyingine, maana itairuhusu iweze kushift kirahisi. Maana inakuwa ni zero insulation. Zero insulation maana sana chuma umekichukua au waya, full conduct inakuwa conductivity yake inakuwa ni free. Na umeme siku zote unatembea sehemu yenye low resistance. Sehemu yenye low resistance ndio umeme una shift. Kwa hiyo kama ikiwa na high resistance umeme hauwezi kushift. Kwa hiyo ikiwa na poor resistance kama unatumia kwenye gesi, maana tatizo linatokea huku in term ya electric discharge, basi ni rahisi kwenda ku affect kule mwisho. Ndio swala kama tunazungumzia. Umemaliza?
Sawa.
Labda nikuulize, hii mashine yako inatumia chaji kubwa, inatumia 500 nafikiri mpaka 1000.
Asante, niulize.
Na hiyo chaji kubwa namna haiwezi kuharibu raba yetu, hii raba ya tunayopima.
Mzee, nashukuru umeuliza swali moja zuri sana. Kwanza tujue voltage inayotumika ni voltage ya DC, sio AC voltage. Standard ya voltage ya DC ukilinganisha na AC, 500 DC ni sawa na 250 AC. Na standard mara nyingi kuna vitu vinaitwa PELV na self, protective equipment na separated extra low no, protective extra low voltage na separated extra low voltage. Vifaa hivyo ndio peke yake vinapaswa upime voltage ya 250 ya DC, lakini vifaa vingine vyote unatakiwa upimie kuanzia 500. Kwa nini tunapima nani separated extra low voltage na tunapima na protective extra low voltage? Protective extra low voltage au separated, tunazungumzia kifaa ambacho kinachukua umeme direct, ule umeme wa DC unaikia kizuizi au transformer au nini, unaishusha chini inaenda voltage 12. Ile ndio inaitwa protective extra low voltage. Kuna swimming pool pale, huwezi kuweka umeme direct wa 250 voltage.
Lazima uweke protective extra low voltage au separated extra low voltage, kwamba ina separate voltage ya 250 AC inaenda kwa voltage ya 12 AC au DC, ambayo kwa kweli ni safe zaidi, na voltage ilikuwa salama kwako wewe kuanzia voltage chini ya 50, hata kama AC au DC unaweza ukaishika bila matatizo.
Osha. Tole moja.
Swala letu ni hilo.
Sasa kwa hiyo ina maana umeme wako ni hatari basi, volti 500 hata kama DC ikipitia kwenye binadamu kama moyo unaweza kusimama, sio?
Kwa binadamu inaweza kukushtua. Kwa binadamu inaweza, lakini standard tunapaswa kuitumia katika insulation. Baadhi ya insulation hizo wanaandika kabisa hapo. Wakiandika hapa voltage 1000 maximum. Lakini huwa minimum tunapenda kutumia voltage ya 500. Huwa mara nyingi hizi raba wanapenda kuziandika voltage ya maximum. Ukiweka voltage ya 5 kV hapa hii raba hii ndio huwa ina ni yote. Maana ni contact direct. Ndio maana pale cha kwanza kwenda kupima insulation, kama umeona insulation yake ni 0.025, wewe ukapima kwa mega ohms ya 5 kV, unaweza ukaiua hii raba hii. Lazima utaitumia voltage nani insulation ya chini aidha 500 au 250 upate value nzuri. Na current itakuwa chini ya.
Current
Na current ndio issue zaidi.
sio voltage,
Like
Current ni ngapi kwa mfano?
itakuwa ndogo
current itakuwa ndogo. Hiyo current ina depend na ndio inakuletea result ya current.
hapa. Tuna bilioni tunaangalia current laki 300, sio?
Yeah.
Alafu na voltage ya 200 300, ukigawanya current na voltage gawanya kwa resistance, inavyozidi kuwa current ni ndogo sana, ambayo negligible.
Voltage ya 500 yeah. Naua sana. Na ndio maana unakuta voltage inapenda kusafirishwa ni voltage kubwa sana, lakini current inakuwa ndogo. Unakuwa 132 imekuja Zanzibar voltage, lakini current ukipima ni current ndogo sana, ili kuweza kupush zile ule umeme kufika sehemu halisi. Sasa ndio maana hapa tunapush kwa kutumia voltage kubwa ili tuangalie itafika kule. Lakini tungechukua multimeter kupima continuity ambayo inapima ohms, tusingepata jibu, ingetuambia infinite. Kwani kwa nini usichukue multimeter tupime hapa na pale? Si ni continuity, lakini inapima item ya ohms. Lakini usingepata jibu. Kwani tutatumia mega ohms? Mega ohms kwa inazalisha voltage ya ziada ili kuweza kumove kuzimove zile nani discharge iweze kupata result nzuri.
Yaani umeweka sana, umeweka sana.
Asante.
Hapo nataka upate na peremende.
Ile watu
Sha.
Jamani, maji yashakuja.
Utalala vede bwana.
ndio
Utalala vede leo kweli. Anafanya tuwai wewe.
Lakini nauliza.
Haya. Fanya tuwai. Okay bwana, mzee benki.
Ah, kwa maana unatukuza au?
Hamisi, kashata